Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Cartoons TZA. Tukiwa kwenye mwezi wa mapenzi mubashara, Brittany Jacques mwenye umri wa miaka 23, raia wa Canada, ni miongoni mwa wanawake walioumizwa kisaikolojia, na hii ni kutokana na kuachwa kwenye mapenzi sababu tu ya umbile lake kubwa lililosababisha boyfriend wake kukasirika na kusepa zake. Wataalamu wanasema kesi kama hizi zipo nyingi duniani, lakini wengi wa wasichana hubaki na maumivu yao bila ya kusema chochote. Lakini Brittany amejitokeza na kuwapa nguvu wengine ya kwamba japo kuachwa na mtu kisa umbile ni maumivu makubwa, huo sio mwisho, kwani wapo wanaume wengine watakaojitokeza na mapenzi mubashara yakaendelea na wakakupenda hata kama una umbo hilo hilo ambalo mwingine amelikimbia. Kwa sasa Brittany anafurahia penzi jipya na Matty Montgomery mwenye umri wa miaka 23 kama yeye, ambaye amempenda hivyo hivyo na umbo lake kubwa, na amemvisha mpaka pete ya uchumba juu ili kumuonesha kwamba yuko serious na soon atatangaza ndoa. Huyu Matt, boyfriend mpya wa Brittany, ni mwalimu wa mazoezi. Kwa hiyo licha ya kuendelea kumpenda, amekuwa pia akimfanyisha mazoezi mawili matatu ili kumfanya pia au mepesi zaidi. Brittany anasema alipambana sana kupunguza mwili bila mafanikio, na kuna wakati aliwaza kutumia dawa ama kukata utumbo baada ya mpenzi kumwacha akidai shepu yake imezidi kuwa kubwa na anashindwa hata kumudu akiwa pamoja. Msikatishwe tamaa kwenye mapenzi, kuachwa sio mwisho wa maisha. Sikutegemea ya kwamba nitapata mtu atakayenipenda kwa jinsi nilivyo. Mwanaume ambaye mwanzoni alisema napenda shepu yangu aligeuka na kusema nipungue, la sivyo ataniacha, nifanye diet, la sivyo ataondoka. Na kweli mwisho wa siku akaniacha kweli, lakini leo nimependwa upya. Anazungumza Brittany. Mwezi wa Valentine ndio huu. Kuna jambo lolote ambalo limekutokea kwenye mahusiano yako ambalo unaliona ya kwamba huenda linakukatisha tamaa ya kuendelea kubaki kwenye mahusiano ambayo uko nayo? Usikate tamaa, lakini pia sio mbaya kama utashare na sisi hilo jambo ili uweze kupata pia ushauri kutokea kwa watu wengine mbalimbali. Kwa stori nyingine kama hizi, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.